Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Mukunike kaunti ama eneo la Thika Mashariki wameandamana kwa kile walichokitaja ni kusahaulika kwa miaka mingi. Kulingana na waandamanaji, serikali ya kaunti ya Kiambu imewanyima huduma za msingi huku wakiitaka mahakama kutoa uamuzi wa kesi ya mzozo wa shamba ambayo imekuwa ikisikizwa kwa muda wa miaka 9. Kizaazaa kimetokea Thika Mashariki baada ya wakazi wa Mukunike kuandamana kutokana na matatizo katika eneo hilo yakiwemo ubovu wa barabara, mgogoro wa maji, mfumo mbovu wa maji taka, ukosefu wa umeme miongoni mwa huduma nyingine muhimu. Wakazi hao wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kiambu chini ya gavana Kimani Wamatangi na mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a kusaidia kujenga barabara katika eneo hilo na kuziunganisha na maji, kwani eneo hilo limeachwa nyuma kimaendeleo.
Tunaomba tukipata hiyo usafi wa koti, tupate kuchimbiwa maji, kuwekewa maji ile inastahili, tukae tufeel kama wale wa Kenya wengine. Tupate barabara, tupate stima, tupate maji, tupate huduma za serikali kama wananchi wale wengine. Sasa tunapitwa na maendeleo, ikizuka huko Gatuanyaga inapita inaenda Ngoliba, si tunabaki hapa katikati kama mayatima. Si tunaomba tu tuwekewe barabara, tupate huduma, utulilie tu, uondoe hiyo kesi kotini, tumalizie hiyo makesi, tupate huduma kama wananchi wale wengine.
Wakazi hao vilevile wameitaka mahakama chini ya Jaji Mkuu Martha Koome kutoa uamuzi wa kesi ya mzozo wa shamba iliyoanza kusikizwa mwaka wa 2017, kesi ambayo imewazuia kutumia shamba hilo ikieleweka kuwa tayari wana hati miliki walizozipata kutoka kwa serikali ya hapo awali.
Kulikuwa na shida nyingi za kila aina. Ukija kununua plots hapa, na hii unaona uwanja imebaki hapa ni ploti za watu. Watu wamenunua, lakini hawezi kubaliwa kuja kujenga. Wale walipeleka kule wanasema kesi iko court order. Kwa hivyo kubaliwi kujenga. Hiyo ni shida moja tena kubwa tuko naye hapa kwetu Wendano. Tunaomba Martha Koome atusaidie hivi ile hii kesi inaweza malizika ili tupate maendeleo.
Wakazi hao ambao walikuwa maskwota wako kwenye tatizo kubwa, kwani wamekaa bila makazi yao kwa muda wa miaka 9 wakingoja uamuzi wa koti. Tatizo hili la shamba vilevile limekuwa donda sugu kwa wamiliki wanaodai kuwa shamba ni lao, kwani wanapofanya mpango wa kukarabati shamba hilo, wakazi wa eneo hilo wafurusha kwa madai kuwa shamba ni lao. Wakazi hao sasa wanatarajia serikali ya Kiambu itasikia kilio chao na kuelekeza maendeleo katika eneo hilo ambalo limeachwa nyuma kwa muda sasa.